Tukielekea huko nchini Ukraine, tunafahamishwa kwamba rais wa nchi hiyo Volodymyr Zelensky amesema yuko tayari kuachia urais wake ili kufanikisha amani, huku Ukraine ikitimiza miaka 3 tangu kuvamiwa rasmi na Urusi mnamo Februari 24 mwaka 2022. "Iwapo mnahitaji niondoke kwenye kiti hiki, niko tayari kufanya hivyo, na pia naweza kufanya hivyo ili Ukraine kuwa mwanachama wa NATO," alisema rais huyo wa Ukraine alipoulizwa swali katika mkutano na waandishi wa habari. Kauli yake imekuja baada ya rais wa Marekani Donald Trump kumuita Zelensky dikteta mapema wiki iliyopita. "Sikuudhika na kauli hiyo, lakini dikteta angeudhika," Zelensky alijibu Jumapili, akisisitiza kuwa alichaguliwa kidemokrasia mnamo Mei mwaka 2019. Zelensky alisema kwa sasa amejikita katika masuala ya usalama wa Ukraine na kwamba si ndoto yake kubaki madarakani kwa muongo mmoja. Sheria za Ukraine zinakataza kufanyika kwa uchaguzi wakati kukiwa na vita, hali ambayo imekuwepo tangu Urusi ilipoanzisha uvamizi wake Februari mwaka 2022. Viongozi wa Umoja wa Ulaya na dunia wanatarajiwa kuelekea Kiev Jumatatu hii kuonyesha mshikamano wao na Ukraine na kujadili hali ya usalama. Waziri Mkuu wa Uhispania Pedro Sanchez, Rais wa Baraza la Ulaya Antonio Costa na Rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen ni miongoni mwa wale wanaotarajiwa kushiriki mkutano huo ana kwa ana. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.